Mkristo yoyote aliyejikana na akaamua kumfuata Yesu Kristo, lazima hautaeleweka kwenye hii dunia. Lazima watu wa dunia hii watakuona haupo sawa, kwa maana neno la Bwana linasema, ninyi si wa ulimwengu huu, bali mimi niliwachagua kutoka katika ulimwengu huu, hivyo ulimwengu hautowatambua. Ukijiona wewe ni Mkristo lakini watu wa dunia hii hawashtuki, hawajiulizi maswali juu yako, hawakuoni wa tofauti, hawashangai, hawatamani wajue ni nini kimekufanya ukawa tofauti na wao, ujue hapo bado wewe sio Mkristo, bado kuna jambo haujafanya. Maana neno limeshasema sisi si wa dunia hii, ulimwengu hautatutambua. Lazima watu watatushangaa, lazima watu watatuona ajabu, lazima watu wataona kama hatupo sawa. Sasa wewe ukiwa Mkristo lakini mpagani akija akikaa na wewe hata hamna jipya analojifunza, anaona tu mko sawa. Unajiita Mkristo lakini ukitembea na watu wa dunia, katikati ya watu wa dunia, wanaona upo sawa tu, hamna hata cha kukushangaa, cha kukuuliza, cha kujifunza kwako. Tambua bado wewe ni mtu wa ulimwengu huu. Ukitaka kujijua kama umekuwa sio wa ulimwengu huu kama neno linavyosema, lazima utaonekana tofauti na wengine. Lazima wengine wakikutazama, watu wa ulimwengu wakikutazama, watakushangaa, wataulizana huyu wa wapi, wataulizana huyu yukoje, wataulizana mbona huyu yuko tofauti na sisi, wataulizana huyu Mungu wake ni nani? Lazima waulizane. Sasa kama wewe ni Mkristo mwenda mbinguni alafu hauna maajabu wala haushangazi ulimwengu, bali ulimwengu ndio unazidi kufurahia na kuona upo sawa na ulimwengu, tambua kuna kitu hakipo sawa, rudi muombe Bwana akubadilishe, maana amesema ninyi si wa ulimwengu, ulimwengu hautawatambua, kwa maana mimi niliwachagua kutoka kwenye ulimwengu huu. Hivyo jitahidi uwe tofauti na ulimwengu. Ukiwa katikati ya watu wa ulimwengu huu, watu watazame na kusema huyu sio mwenzetu, huyu yuko tofauti. Lakini ukiona watu hawakutazami kwa jicho la tofauti, wanakuona kama mwenzao na unasema wewe sio ulimwengu huu, chukua hatua, rudi magotini, muombe Bwana Yesu akusaidie. Amina. Shalom.